Ni mafaita.
Fighter.
Kwa sababu ukisema eti kwa sababu dalali kakaa au kwamba dalali mwingine atakosa, hata huyo naye anayesaidia fundi. Kuna sio kila siku tunajenga nyumba.
Kuna siku pia na nyinyi
Kuna siku hamna dili la nyumba.
Haya, kuna wajomba wanaamka kila siku asubuhi, wanapita mtaani wanaokota machupa, jioni anaenda kuuza pale anapata buku
Kuna siku fundi kapata asaidia fundi mwingine.
Wale ni fighter kwa kiwango chao.
mbili.
Ni mafaita, ndio.
Huyo naye ni fighter.
Kwa kiwango chao.
Kwa hiyo akikufata kama unatafuta mwanaume mwenye akili ya maisha, fighter, yule naye unaweza ukamkubali ukawa naye.
Fighter.
Hapana, sasa jamani kuna kuvutiwa pia.
Ah, sasa kwenye ndio maana tunasema love is feelings, sijui mnaelewa.
Ah, okay.
Tatizo nyinyi mnaongea ile masuala ya
Nyie kuna kitu nilikiongea kwamba
Tunazungumzia,
Eh.
kabla
tuachane na masuala ya feelings, tunamtaka, tuna base na
Eh.
subiri.
kigezo cha kutaka fighter anayetafuta.
Yaani kabla hamjafika huko kote. Wewe kwamba wewe usizungumzie mtu wa makopo.
Eh.
Mtu wa makopo ukiangalia katika kigezo cha macho pap, sio kigezo changu. Sawa? Yaani sio mtu ambaye mimi, unajua hata sio wenyewe wanawake mnapokuja kututongoza.
kwanza the way
Sio kwamba
Na nyinyi kumbe mnaangaliaga.
wanavyojiweka.
of course angalia.
Lazima angalie na muonekano pia.
Kwa mfano subiri kwanza.
Tuanze kupaka poda sasa.
Kwa mfano mwanamke anajiwekea. Mimi mwanaume mfupi never.
Mweupe.
Baba, ukija hata kama una hela, yani hata kama ukoje, ila mwanamke ashasema mimi mfupi siko interested naye.
Mfupi, mweupe.
Baba utapiga verse. Utaongea chochote. Hataki mfupi,
Mweupe.
Natia hela sasa.
mdada ni mrefu, ana
Yaani
Na wewe weupe wamekukosea nini?
hela.
Umeshaanza kuwachukia watu sasa.
Umesikia?
nimekuja mfupi alafu natia hela.
Kwa sababu umesikia?
Utakataa? Kwa sababu
Si, yani
Na ni fighter.
ni fighter.
Mdada
for me.
Eh.
unapomapproach hawezi kukwambia kwamba una hela, una hiki, una hiki, wewe ni fighter, hawezi kuuliza hivyo, si ndio?
Yaani lazima muangalie. Unajua alafu shida ni kwamba hivi, shida niko hivi.
Eh.
Mpaka kukubalie, ina maana kuna vitu yeye alishavutiwa navyo, nimevipenda, ndo anakuja anakukubalia.
Hamjatuweka wazi. Unajua? Nyie mnazungumzia.
Mkisha kubaliana sasa, hayo masuala ya ufighter, kwa sababu kuachana sio dhambi, hatujafunga ndoa. Haya ni mahusiano tu, sawa?
Eh.
Wewe ni mrefu, nilikupenda, nilivutiwa na wewe, uliniapproach, tukakrashiana, tukaenda na mahusiano.
Ulikuwa mweupe safi.
Lakini nikaona wewe sio fighter, mtoto wa mama. Nikaona wewe sio fighter, yani kwamba huingizi chochote, yani kwamba tena wengine hadi wanamuomba mdada hela. Kidogo, baby.
Alafu pia labda hapa mjaweka sawa.
Baby, mdada hamna future hapa.
Mnazungumzia mahusiano gani?
Vi utakuwa na buku hapo nikanywa maji.
No, nakupa, sio kwamba sina, nitakupa.
Unazungumzia mahusiano gani ya kimapenzi?
Eh.
Lakini kadri unavyozidi kuishi unaona kabisa huyu sio.
Ya future au ya pita nipite? Ndio shida iko hapo.
Huyu sio.
Ujue mahusiano, labda ngoja niliweke sawa hivi.
Maanake inawezekana tunakinzana.
Ujue mahusiano, hakuna mahusiano yanaanzaga yakiwa na future. Yaani mimi napokufuata naweza nikakufuata siko serious kwamba nataka nibutue tu.
Hakuna.
Nimemuona vi yule kuna kitu kimenivutia.
Lakini huwezi kumwambia vi nataka nibutue.
Mimi nabutua afu nitembee. Nafika na nasa, ujue sisi wenyewe wanaume tunakujaga hivyo.
Huwezi kumwambia vi.
Yaani ninaweza kuwa nilikuwa
Eti huwezi kumwambia nataka unibutue.
Ndio, huwezi kumwambia hivyo kwamba eti vi nakuja kwako nataka nibutue nipite.
napita, yaani nilikuwa nataka, lengo ilikuwa ni kupita, afu nimefika pale nikakuta kuna vingi vinaweza vikanikalisha nikastick.
Never.
Lakini unaweza ukajua kwamba huyu jamaa anataka kubutua na ukakubali.
Sio? Yaani mimi nimesema pale ngoja nibutue afu nakuta yaliyomo yamo.
Na ukakubali.
Sasa nikikuta yaliyomo yamo, maana yake nitastick. Ushanielewa?
Mbona nasikia wadada wanakuwaga wepesi sana kuwasoma wanaume, anajua kabisa huyu anakuja tu abutue na bado anaweza kukubali. Ndio utasikia afu wewe
Wewe.
Wadada
nilijua tu tangu mwanzo.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
wa Kichaga tu ndo anakuaga na nyota fulani ya kuona. Yaani mdada wa Kichaga, nakupa hii sheini kodi. Ukimtongoza demu wa Kichaga,
Eh.
Sikizeni kodi hiyo.
ukimtongoza demu wa Kichaga, mwanangu nakupa hii kodi. Ukitongoza demu wa Kichaga afu akakukubalia, jua kuna namna ameona una nyota ya hela. Yaani mademu wa Kichaga sijui walipewa kitu gani she, damu zao, yani hawalalagi kwa mafala.
Kumbe haina haja ya kwenda kwa waganga ili kusoma nyota yako. Unaweza tu katongoza mdada wa Kichaga.
Nenda kwa Mchaga. Yaani ukitangaza demu, ukitongoza demu wa Kichaga akikukubalia,
Nitaomba shoga yangu anisomee nyota hapa.
Eh.
jua kaona una hela ndani yako.
Unaelekea kutajirika.
Yaani hata kama hauna hela kipindi hiko mfukoni, ukatongoza demu wa Kichaga afu ukaona anakushobokea message nyingi anakutaka, jua
Hela inakuja.
Ah.
siku mbili tatu utapiga mshindo.
Mwanangu, ngoja nikasome nyota yangu.
Yaani mademu wa Kichaga wana nyota ya kuangalia mtu
Pamoja.
Tumalize.
ambaye atapata hela. Hawaolewi na mafala. Lakini kuna mademu, kuna makabila ukitongoza shehe hata kama yani hata kama huna mpango wa kupata hela miaka 10 mbeleni ijayo, yaani anajaa tu.
Okay, Vi, tunafunga kipindi, waambie bwana kijiwe cha haki hiki.
Wapo.
Watu wana haki ya kudondosha komenti zao pale ili tuone tunasemaje.
Jamani, hiki ni Kijiwe cha Haki, tunaongea chochote tunachojisikia, mada yoyote. Kama mnavyoona tunamiminika. Guys, dondosha comment yako, like and share.
Yeah. Niliwapa maua wadada wa Kichaga, tunamaliza. Msione kama mmemaliza ujue.
Guys, na Wakihehe pia.
Wadada wa Kichaga wana
Jeli, naomba tupe wetu Wakihehe.
Subiri keki amalize. Subiri keki amalize.
sikia, ngoja nimalize. Wadada wa Kichaga wana nyota ya kujua kabisa kwamba huyu jamaa pesa itakuja au ana chembe chembe za hela.
Ana pesa. Yeah.
Sema sasa tukiwaga maeneo fulani wanatudisappoint sana.
Haya, okay, nyamaza.
Olole no.
Keti unasemaje?
Hapana, naomba usubiri kwanza. Kabla Jeli hujamwama. Jeli, naomba niondoshe maua kwa mabinti wa Kihehe pia. Sitalizika guys.
Nyie wadada wa Kihehe bana, mnahitaji
Ila amchelewi kujinyonga.
Kuna mteja kule.
care ya hali ya juu. Yaani mnahitaji mtu awe yani astiki na wewe tu kwa sababu mnatuchanganya. Yaani naweza nikafikiria nikikupiga tukio tu utajinyonga.
Si uongo.
Ndio maana sometimes tunakuwa tunawaogopa yani.
Hii si uongo. Si uongo.
Hamtaki kukerwa na sisi kuishi na mtu ambaye hataki kukerwa.
Ila wavumilivu, wadada wa Kihehe wavumilivu, wameshazoea kula nyama za mbwa, kwa hiyo uvumilivu wao ni level ya
Huyo jamaa nakwambia ndio huyo hapo.
Hii nayo si uongo.
juu.
Ni wavumilivu.
Haya, Keti unamalizaje?
Usisahau kuweka komenti yako hapo. Mimi ndo dada wa Kichaga. Na niko mezani kete.
Ah, Jerry kumbe ndo alikuwa na
Shemeji, kuna kitu hapa.
Ni out.